Haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na tumaini ya kwamba upo salama na neema ya Kristo iko nawe popote pale ulipo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya yote ambayo anazidi kuyatenda kwenye maisha yetu. Zaidi ya yote namshukuru kwa ajili ya pumzi ambayo anazidi kutukirimia mpaka leo. Kwa kweli hatukuwa na haki yoyote ya kuwepo hai, lakini kwa rehema na neema na malengo yake mwenyewe ametuacha hai. Ndio maana anapendaga kusema kwamba kila asubuhi unapoamka, na kama unaamka ukiwa salama, lazima ujiulize swali, kwa nini nimeachwa salama? Leo ninakuja na title ambayo inasema, kwa nini tuna wasiwasi na hawa manabii? Kwa nini tuna wasiwasi na hawa manabii? Waweza ukasema, kwa nini unasema tuna, wewe na nani? Wahubiri wengi wamejaribu kuwazungumzia na wakijaribu kuonesha kwa nini hawa manabii sio sahihi. Lakini pia binafsi niliwahi zungumza mara kadhaa kwamba hawa sidhani kwamba ni picha na kusudi ya manabii ambayo Mungu aliwakusudia wa kwenye Biblia. Kwa nini tunazungumza haya ambayo tunayoyazungumza? Ni kwa sababu maandiko tu yatimie kwamba Bwana, ni akina nani waliozitia habari zetu? Kwa hiyo usikie, kama utapuuza ni wewe mwenyewe, kama utatii ni wewe mwenyewe, wala hatukulazimishi kutuelewa. Amna, amna. Sasa leo nataka nizungumzie kwa nini tuna wasiwasi na hawa manabii Jodevi Mwamposa Suguye na binti mmoja wa Marekani anayeitwa Rema na kadhalika. Kwa nini tuna wasiwasi nao? Kwanza naomba ufahamu, nabii ni kinywa cha Mungu, nabii ni jicho la Mungu. Na ni moja kati ya kitabu cha Efeso pale anasema hivi, alitoa wamoja kuwa mitume, wengine manabii. Hebu ngoja kwanza nikusomee hicho kitabu ili tuendelee vizuri tukiwa na uelekeo wa pamoja. Okay, ninasoma Efeso 4 na mstari wa 11. Sikia, anasema, naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Anasema alitoa wamoja kuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine walimu, wengine wachungaji. Lengo ni kuwakamilisha watakatifu. Unajua hizi kazi, hizi huduma ambazo tuko nazo, ambazo tunazitumika, sio huduma ambazo zinakuja ili iwe ni fashion. Amna. Hizi huduma Mungu ameziachia kwa watu kwa malengo maalum. Na lengo kubwa mojawapo ni pamoja na kumrudishia Mungu watu wake ambao walipotea ama wamepotea. Ndio maana amesema kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu. Kwa hiyo huduma zote za Mungu zina lengo la kitu kimoja. Ndio maana huduma zaweza kuwa tofauti, lakini sio tofauti sana kivile. Maana niambie kwa mfano, wewe umetokea Tanzania unakuja Marekani. Mimi natoka Kongo nakuja Marekani. Mwingine anatoka Ethiopia anakuja Marekani. Tuko tofauti? Jibu nakataa. Twaweza tukapitia vituo vya ndege tofauti, tunaweza tukakutana na wapesenja na warubani tofauti, lakini wote tunapokwenda ni pamoja. Ndio maana hizi huduma hata kama tunasema ziko tofauti, lakini haziko tofauti. Zote tano hizi ambazo unazisikia, zote tano haziko tofauti. Kwa nini haziko tofauti? Destination yao, malengo yake ni eneo moja.
Anasema lengo ni kutafuta watakatifu. Ndio maana Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 15 mpaka 16 anasema sisi tutakuwa watakatifu kwa kuwa yeye aliyetuumba ni mtakatifu. Kwa hiyo huduma zote hizi zimekuja kwa lengo la kutafuta utakatifu. Ndio maana kazi ya nabii wa kweli wa Mungu anaongea dhambi za watu pamoja na kutoa kanuni za namna gani watu wao waweze kuacha dhambi. Sasa huu nabii ambao tunauona leo, sijajua umetoka wapi. Sijajua umetoka wapi. Kuna wengine ambao wapo hawa mama wetu wa vyumba vya maombi hawa, unakuta anajiita yeye ni nabii, lakini kazi kubwa anayofanya ni kuwakusanya watu mahali sehemu moja, anaanza kuwatabiria. Sasa unatabiri nini? Yaani unakuwa unatabiri una ugonjwa, bibi yako alikuloga, umefanya hivi, fulani amekuloga. Sasa nabii anajaribu kuonesha source, kwa nini umelogwa, uliharibu wapi mpaka umelogwa. Kabla sijaendelea, nitoe ushauri kwa waimbaji maarufu ama waimbaji wetu ambao mimi nahisi kwamba amwendi tena vizuri, na naomba mnisikilize, ni kwa upendo naongea maneno haya. Mama Rose Muhando, Damartha Mwaipaja, Christina Shusho, Bahati Bukuku na wengine wengine wengi ambao sijawataja. Naomba mnisikilize. Unajua kuna umuhimu wa kuangalia nyuma. Kuna umuhimu wa kuangalia nyuma ukiwa na malengo ya kutaka kujua ni wapi ulipotoka. Mungu kuna wakati anakuinua eneo ya juu ili uwe na uwezo wa kuona bandari yote, uwe na uwezo wa kuona chini kote ulikotoka. Nataka niwasihi waimbaji wote wa Injili, waimbaji wote wa Injili, akina Boni Mwaitege, naomba sana muwe mnapitia nyimbo zenu mlizoziimba miaka ya 2014 na kushuka. Narudia tena, waimbaji wote wa Injili, muwe mnapitia nyimbo zenu mlizoziimba miaka ya 2014 na kushuka nyuma, kwa sababu mkiangalia mnachokiimba sasa na mlichokuwa na kiimba nyuma, vya nyuma vilikuwa bora kuliko mnavyoendelea navyo sasa. Naomba kama mtanisikiliza, fanyeni hivyo. Muwe kabla mjatoa wimbo, muwe kwanza mnaangalia nyimbo zenu za zamani, mlifanyaje, lakini muwe pia mnaangalia message iliyomo katika jumbe zile za zamani. Sasa hivi mnachokifanya, mnafanya kazi ya kuwafariji watu ili hali ni wahovu. Zamani mlitoa kanuni, akina Rose Muhando waliimba shetani nipishe nipite, akina Boni Mwaitege waliimba kwa habari ya dhambi, akina Bahati waliimba maneno mengi, akina Christina hao na akina Martha waliimba nyimbo nzuri ambazo zilikuwa za kumsifu Mungu, akina waliimba wa kuabudiwa na kuheshimiwa ni wewe. Nyimbo ziko slow. Rose Muhando anaimba shujaa wa msalaba umeinuliwa juu. Kwa unakuta ni nyimbo ambazo zina uwepo wa Mungu, lakini sasa hivi mnachoendelea nacho, mnafanya kazi ya kuwatia watu uvivu wa kuacha njia zao mbaya, kwa sababu kinachoendelea sasa ni jaribu na shetani, jaribu na shetani na mapepo. Sasa niombe sana, wakati mwingine kabla hujapiga hatua ya kuendelea mbele, angalia hatua ulizozipiga nyuma, zitakupa picha ya wapi unapoelekea. Sasa hivi mmepoteza uelekeo. Nimewaambia tu ni kwa upendo, naomba mrudi nyuma. Leo hii Bahati Bukuku anakuwa anasimama na kusema kwamba Yesu, yule mwanamke ambaye alikuja kumpanguza kwa nywele, kwamba Yesu alimuona ni mzuri, ndo sasa akaamua, akaona sasa wewe umewazidi wote, kwa umesamehewa bure mbinguni ni ofa. Hizo ni maneno ama ni injili za kutaka kujifariji, kwa sababu mwenyewe unajipodoa kama jini ambalo limetoroka kuzimu. Sasa umeamua kuleta maneno hayo kuwafariji wanawake, lakini nataka niwaambie uzuri wa mwanamke haupo katika unajipodoa nini. Uzuri wa mwanamke upo katika unaliheshimuje neno la Mungu. Mfano mzuri ni Esther kwenye Biblia. Walikuja waliopaka korokoro, Walikuja waliopaka makeup, lipstick na kadhalika, lakini Biblia inasema kwamba mfalme alimnyoshea Esther fimbo. Uzuri wa Esther ulitokana na Mungu. Nataka nikwambie, ukiwa na Mungu kabisa, kuna namna fulani ya uzuri ambao Mungu anautia ndani yako. Sio uzuri wa kijana kutamani ili azini na wewe, amna. Ni uzuri wa mtu yeyote akikuangalia anatamani, huyu mtu amefikafikaje hapa? Sasa uzuri ambao uliusema mtumishi Bahati ni uzuri wa kipepo ambao wewe unataka uambukize wanawake wote au waliokushangilia. Sasa niombe muwe mnapitia nyuma, mnaangalia nini mlichokiimba. Bahati ndo ambao uliimba Mapito wewe, Mapito. Uliimba nyimbo nzuri. Uliimba nyimbo nzuri. Lakini sasa hivi sifa zinawaharibu. Wakati mwingine muangalie nani anawasifia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee mmoja akamjia Yesu akasema, wewe ni mwalimu mzuri. Wewe ni mwalimu mzuri, kwenye Yohana 3. Wewe ni mwalimu mzuri, unafundisha watu neno la Mungu la kweli. Lakini akamwambia hapana. Ngoja nikusomee hapa hilo andiko, nataka niwasomee hapa muelewe shetani anavyofanya kazi. Shetani anavyofanya kazi. Mathayo 3. Basi palikuwa na mtu, huyu ni Yohana 3 tafadhali. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemu. Mtu huyu alikuwa mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi zote wewe uzifanyazo, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akamjibu akamwambia, amen amen nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sikia, huyu Nikodemu anakuja na sifa kwa Yesu. Yesu anamwambia nenda ukazaliwe mara ya pili, nenda ukaache njia zako mbaya. Sasa ninyi shida kinachowaharibu, mnasifiwa na watu, mnakosa kujua nani anawasifia. Baadaye mnaamua kwenda sawasawa na ile sifa. Wakati mwingine mtu anapokusifia lazima uangalie ni spirit gani iliyo nyuma yake. Pia kiliwatokea mitume. Paulo anasifiwa na mtu mwenye kuwa na pepo, anamkemea, baadaye anamchomoa ule pepo. Kwa hiyo nataka nikwambie, pepo pia ana uwezo wa kutambua huyu ni Mungu, na gia moja kubwa anayoitumia shetani kuangusha watumishi wa Mungu ni kuwasifia watumishi wa Mungu, kwa sababu mwanadamu akisifiwa anaanzaga kutembea sawasawa na sifa anayosifiwa. Kwa hiyo angalieni nani wanaowasifia. Rudini kwenye njia zenu za zamani. Zamani mlikuwa nafuu, hata kama zamani hamkuwa vizuri asilimia zote, lakini zamani mlikuwa nafuu kuanzia kwenye uvaaji na kwenye message zenu. Ila kwa sasa kinachoendelea sio tena huduma, mnaendelea na sifa za wanadamu na mnakuwa wafariji wenye kutaabisha. Nirudi kwa mitume na manabii. Nilikuwa nasema hivi kwamba kwa nini tuna wasiwasi na hawa mitume na hawa manabii? Nabii wa Mungu, Biblia inasema kwamba huduma zote hizo zina lengo moja la kumkamilisha mtu. Kwa hiyo uwe nabii, uwe mwinjilisti, nabii kazi yake ni kuambia watu kitakachotokea, kwamba anakuambia kwa huu ubaya unaofanya hapa kitakachokutokea ni kile kule. Hiyo ndo kazi ya nabii. Sisi wainjilisti, sisi kazi yetu ni tunakuhubiria dhambi yako ili utubu na umjie Yesu. Mchungaji anachunga watu, anachunga watu ili watu wasitende dhambi. Mwalimu anawafundisha watu kanuni za kutokutenda dhambi. Mtume anakwenda naye pia kuwahubiri watu kwa habari waache dhambi zao. Sasa leo kinachoendelea, hizi huduma tunajaribu kuzitenga, ila Mungu ni full coverage na mtu mmoja aweza kuwa na zote. Niendelee sasa kwa hawa manabii, kwa nini tuna wasiwasi nao? Kwanza moja, nabii wa ukweli anaongea haya. Niende sasa kwa kitabu cha nabii Yeremia. Yeremia sura yake ya 29 mstari wa 19. 29:19 Yeremia, Biblia inasema, kwa sababu hawakusikiliza maneno yangu, asema Bwana, ambayo niliwatuma watumishi wangu au manabii, nikiamka mapema na kuwatuma, lakini hawakutaka kusikiliza, asema Bwana. 44:4. Kitabu hicho hicho cha Yeremia sura ni 44 mstari wake ni wa 4. Biblia inasema, tena niliwatuma kwenu watumishi wangu wote manabii, Nikiamka mapema, nikiamka mapema kila siku, nikiamka mapema na kuwatuma nikisema, basi ninyi msilifanye chukizo ili linichukizalo. Unasikia maneno ya manabii. Biblia inasema kwamba wameamshwa mapema kuwaambia nyie msifanye maneno haya yanichukizayo. Nini kinachomchukiza Mungu? Dhambi. Kwa hiyo nabii wa Mungu huongea dhambi, na baadaye nabii wa Mungu hutoa kanuni ya namna gani watu waishi, hutoa uelekeo. Yaani watu wanapokwama walikuja kwa nabii ama mwonaji. Mtu alipokuwa na maswali alikuja kwa nabii ama mwonaji. Mtu mbaya alipokuja kwa nabii aliambiwa ubaya wake. Mtu mzuri alipokuja kwa nabii alipewa uelekeo. Sasa sisi leo ni changanya changanya, awe ni mbaya awe ni mzuri, unabii unaomhusu ni wa mema tu. Sasa hakuna Mungu ambaye anawabariki watu wabaya. Hapana. Utabarikiwa kesho yako. Amna, hakuna Mungu kama huyo. Hawa ni manabii ambao wameamua kuanza tu kutudanganya. Sasa niseme hivi, kwa nini tuna wasiwasi nao? Kwa sababu ya matunda yatokanao na unabii wao. Tuna wasiwasi na Mwamposa, tuna wasiwasi na Jodevi, tuna wasiwasi na kuhani Musa, tuna wasiwasi na Suguye kwa sababu ya matunda yatokanayo na unabii wao. Tuna wasiwasi nao kwa sababu tuna wasiwasi na matunda yatokanao na maunabii yao. Sasa kuna watu ambao wanasema, mbona sasa watu wao wana baraka? Baraka gani? Kununua gari, nyumba, ndio unaita baraka ya Mungu. Baraka ya Mungu sio vitu hivyo. Acha nikusomea hapa ili andiko ushangae. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura yake ni ya 11 mstari, Kumbukumbu la Torati 11:26. Biblia inasema, angalia, nimeweka mbele yenu hivi leo baraka na laana. Baraka ni pale mtakaposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu niwaagizavyo hivi leo, niwaagizayo leo. Na laana ni hapo msiposikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, mkikengeuka katika njia niwaagizayo leo, kwa kuandama miungu mingine msiyoijua. Hajakwambia hapa baraka ni kupata mali, mtoto. Kuna watu wanaenda kwa Mwamposa kupata watoto na kadhalika, ila baraka ya Mungu yenyewe sio. Baraka ya Mungu ni wewe kuwa na hofu ya Mungu. Baraka ya Mungu ni wewe kuacha dhambi. Baraka ya Mungu ni wewe kuacha kuvaa kama kipepo ambacho kinatoroka kuzimu. Hao wamevalisha Wakristo wavivu, hawapendi kujiombea, hawapendi kusoma neno, wanaamini mambo yote hutoka kwa nabii. Wanashindwa kujua hata nabii mwenyewe kama kweli ni Mungu, sio nabii anayetoa bali ni Mungu aliye ndani ya nabii. Sasa mimi niseme hivi, hawa manabii tuna wasiwasi nao kwa sababu ya kazi ambao wanafanya. Hakuna matokeo mazuri yanayoleta Ukristo wa kweli. Zaidi ya yote ni matokeo ya Wakristo wapagani. Wakristo wapagani ndo ambao tunawaona wanavaa kama vijini vimetoroka kuzimu, wenyewe ndo wahuni, ndo wazinzi tulionao. Sasa kama unabii una matokeo haya, je, ni unabii wa Mungu? Nikuonesha hapa kufunguliwa kwa ukweli, kitabu cha Maombolezo. Maombolezo sura yake ya pili. Maombolezo sura yake ya pili na mstari wake wangapi hapa? Maombolezo 2:14. Biblia inasema hivi: manabii wako wameona maono kwa ajili yako ya ubatili na upumbavu, wala hawakukufunulia, wala hawakufunua uovu wako, wala hawakufunua uovu wako, wapate kurudisha kufungwa kwako, bali wameona mabashiri ya ubatili kwa ajili yako, na kwa sababu ya kuhamishwa. Anasema manabii wako wameona Mabashiri, wameona vitu vya hovyo, wameona maono ya ubatili na upumbavu kwa ajili yako. Kwa nini? Wanaona baraka wakati wewe una dhambi. Wala hawakufunua uovu wako ili upate kufunguliwa katika kufungwa kwako. Kwa hiyo kwa mujibu wa hili andiko, unafungwa ni kwa sababu kuna uovu. Sasa nabii wa kweli angekuja angefunua kwanza uovu wako, aondoe uovu ili kufunguliwa kwako kuje. Yesu asifiwe sana. Sasa dhambi bado unakaa nazo, lakini bado unakwenda kufunguliwa kwa nabii. Nabii wa kweli huona dhambi mara nyingi. Ndio maana manabii hawakutokea ovyo ovyo na kupongeza kila kitu. Manabii walitokea walipoona vitu haviendi sawa, ndo waliinuka kweli kweli. Sasa wenyewe kila anayekuja mbele ni baraka tu. Tuliona mpaka akina mkali wenu walikwenda kwa nabii mkuu akaombewa baraka. Nimeona watu wengi wameenda pale wameombewa baraka. Juzi juzi sijui Samia aliombewa baraka kutoka sijui kwa Mwamposa na vitu vingine vya ajabu ambavyo vinaendelea. Suguye alikuja Marekani aliombea watu waovu baraka na baadaye watu wakaanza kufa ovyo. Kwa hiyo haya yote, na ndio manabii ambao wenyewe mnawaita manabii wa Mungu. Na wema wanaotenda usikusumbue. Hata shetani hutenda wema. Biblia imeshasema hata shetani hujigeuza kuwa mfano wa malaika wa nuru. Kwa si ajabu watumishi wake kuwa hivyo. Kwa hilo lisikutishe. Lakini je, kinachotokana na Mungu ni nini? Mnajua Mungu akikubariki, baraka ya Mungu ina lengo moja kubwa. Baraka ya Mungu ni chambo anachokupa baada ya wewe kumeza, anakutaka ugeuke. Kwa hiyo naomba sana, mnaokwenda kuombewa muwe na akili, muwe mnakwenda kuombewa, ila akili zenu msio mnaziacha nyuma, muwe mnaenda na akili zenu. Mungu anatutaka tubadilike, lakini nyewe mnaenda kwa manabii ili kufarijiwa. Yeremia 14 na mstari wa 13 na 14. Ndipo nikasema, Ah Bwana Mungu, tazama manabii huambia hamtaona upanga wala hamtakuwa na njaa, bali nitawapa amani iliyothabiti mahali hapa. Ndipo Bwana akaniambia, hao manabii wanatabiri uongo kwa jina langu mimi. Mimi sikuwatuma wala sikuwaamuru wala sikusema nao. Wanawapeni unabii wa maono yao ya uongo na uaguzi na neno la ubatili na ahada ya mioyo yao. Sikia, Yeremia hapa anasema, Bwana, kuna manabii ambao walisema uliwatuma. Anasema hamna Yeremia, mimi sijawatuma manabii hao, ila walikwenda, sikusema nao, walikwenda. Ndio maana wanatoa maono ya macho yao. Utabarikiwa wewe, kesho yako mtoto, ye. Wanashindwa kujua lengo la Mungu. Ameshasema kwenye ile kitabu ya Efeso 4 ile kwamba lengo ni kuwakamilisha watakatifu. Mungu hayuko kwenye vitu, Mungu yupo kwenye wewe unatendaje mapenzi yake. Kwa tafuta kuyaishi hayo. Na nabii yoyote anayekwambia baraka yako kesho yako, hapo ondoka tu, huyo sio wa Mungu. Mimi nisiongei sana, lakini kwa nini hatuwaamini? Kwa sababu matokeo yanayotokana na unabii wao yanakuwa ni maovu kama waovu wengine. Wangekuwa ni wa Mungu, wangekuwa na uwezo wa kutoa neno linaloweza kubadilisha. Biblia inasema ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Hiyo ni Zaburi ya 107 mstari wa 20. Ulituma neno lake uwaponya, uwatoa katika maangamizo yao. Kwa hiyo hao manabii hao wangekuwa manabii wa Mungu, wangewatoa kwenye maangamizo ya dhambi ambazo mnazozitenda, wangewatoa kwenye maangamizo ya zinaa mnazoziishi, wangewatoa kwenye maangamizo ya matendo mabaya na machafu na uvaaji mbaya ambao mnauishi. Lakini kwa sababu sio wa Mungu, ndio maana wanawafariji hata kama nyie ni waovu. Tafuta kubadilika. Hata kama ungepata vyote vya dunia hii, bado kuna mwisho. Na huo mwisho hautalipwa sawasawa na mali nyingi ulizokuwa nazo, utalipwa sawa na matendo yako.
Neema na baraka nyingi za Kristo ziwe nawe. Uwe na akili, usiwe mjinga kiasi hicho. Funguka macho, funguka ufahamu. Mungu angekutaka ubadilike, uishi sawasawa na neno lake. Kristo asimame nawe. Amen.